Jambo la kwanza ambaye Muislamu anapoitekeleza kulingana na hadithi ya Bwana Mtume, malaika watakuombea dua ya kwanza, mbali na ile ambayo tumeitaja katika aya ya Qur'ani, kuleta tauba na kufata sheria ya Mungu. Ya kwanza katika hadithi ya Mtume ni kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu yoyote ambaye anayemswalia Mtume, malaika wanamuombea dua mpaka saa zile atakapoacha kumswalia Mtume. Wewe ndio utaamua malaika waendelee kukuombea ama wanyamaze, ni wewe ndio utaamua. Ndio Mtume sallam anasema, innal abda idha salla alayya sallat alayhi almalaika ma dama yusalli alayya falyuqilla alabdu min dhalik au liyakthur. Yani binadamu Muislamu hatomswalia Bwana Mtume isipokuwa malaika watamuombea dua, maadamu yeye anaendelea kumswalia Mtume. Kwa hivyo akifupisha, malaika pia watafupisha, na akizidisha akaifanya kwa wingi, malaika pia watamuombea dua kwa wingi. Kwa hivyo ukimswalia Mtume mara moja, malaika pia wanakuombea dua mara moja. Ukimswalia mara 10, pia wanakuombea dua mara 10, mara 100, mara 100. Wewe ndio ambao utaamua ni malaika hao wanyamaze ama waendelee, ni wewe. Na ile sigha iliyokuwa bora ya kumswalia Mtume, maanake kuna namna tofauti tofauti ya kumswalia Mtume, lakini iliyokuwa bora katika zote ni ile ambayo Mtume aliwafundisha Waislamu, kwa sababu ile aya katika surati Al-Ahzab ilipoteremka, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii aya ilipoteremka, masahaba ridwanullah alaihim walimfuata Bwana Mtume wakamuuliza, ya Rasulullah, kaifa nusalli alaik, tukuswalie vipi ya Rasulullah? Ndio Mtume akawafundisha akawaambia, semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Kama tunavyomswalia Mtume tunapokuwa ndani ya tahiyatu katika swala hiyo, ndio kumswalia iliyokuwa bora.